Uhuru Vocational Training Center is in Isiolo County, Central Sub-County, Bulat Ward. It is situated along Isiolo RMD Road. It is registered by TVETA under the 2013 Act as a vocational training center. It offers 7 courses, namely electrical installation, welding and fabrication, motor vehicle mechanics, masonry, plumbing, hairdressing and beauty therapy, ICT, and dressmaking and tailoring. It has 7 staff members, each department having 1 instructor per department. Our courses take 1 year and they are examinable by National Industrial Training Authority, NITA. The student starts with grade 3, grade 2, and grade 1. Grade 3 takes 1 year, grade 2 takes 6 months thereafter, and grade 1 takes 6 months thereafter.
Kwa sasa nafanya course ya mechanic. Nimekuwa hapo kwa muda wa sasa namaliza mwaka mmoja sasa. Hapa tunafunza jinsi ya kutengeneza mainjini, kutengeneza braking system, kutengeneza pancha na zinginezo. Kwa sasa ningependa kuendeleza pia masomo zangu mpaka grade 2, nifanye grade 2, alafu grade 3, grade 1 mwisho. Venye nimekuja hapa nimejifunza vitu mingi. Huko nje sasa watu wanatumia skills kutafuta kazi.
Nimekuja hapa Uhuru kusoma skills, kupata course moja ama mbili hivi. Hapa hivi unaona tuko na kila kitu, materials, machine. Kuna wenye hayuko hapa, ameenda project kidogo. Na hata saa zingine kuna time tunakujanga tunafanya repairs.
Na nilibahatika nikaingia hapa Uhuru Vocational Training nikiwa sijui anything about fashion and design, lakini kwa bahati mzuri nilikuja nikapata environment mnavyoona ni smart na walimu walikuwa friendly na wazuri. Kwa ajili ukiona kwa hii fashion and design kwa mtoto wa kiume kama mimi kijana tuseme, ilikuwa kwa community yetu si kitu ya kawaida. Lakini nilipofika hapa hata kidogo ni give up niende engine nini mechanic. Lakini madam alinikalisha chini na akaniambia, na sasa najivunia mimi ni fundi, nashukuru Mungu. Mimi ni fundi saa hii na nimeshona tote bags, nafanya bags na pia kuna manguo tumezifanya huko nje, unaweza ona kwa Kachomi Fashion, iko Instagram pia. Nimeuza vitu zangu mpaka majuu. Nashukuru Mungu na nilianza hapa kama unavyoona, kama wenzangu. Nilianzia hapa na nashukuru sana.
Nilikuja hapa last year, mimi ni second year. So nilikuja kugenga skill kidogo hapa. So ni hii ndio kenye nilikuwa nimefanya kwa hiyo miaka yote. Saa hii nimekuwa nikifanya hizi, nikipitia hizi kutoka last year. At least saa hii naweza fanya hata nikienda mahali naweza guza guza kidogo huko nje. Naweza fanya fanya ka wiring kidogo, naweza connectia mtu kama cooker, naweza mwekea socket, kitu kama hiyo naweza mwekea.
Mimi ni mwanafunzi wa ICT, nimesomea Uhuru Polytechnic. Hii ICT ina run for 6 months. Attachment pia ina take 3 months. Already tuko hapo Ilhan. Nimepata skills mob sana hapa. Hata ningependa pia wengine pia wakuje wapate hii skills hii nimepata hapa.
Nimekuja Uhuru VTC kusomea beauty therapy and hairdressing. Hapa nimejifunza kupaka cutex, mambo ya manicure, pedicure, alafu makeup, henna. Kwa hairdressing tumefunzwa kusuka, types yote ya kusuka imefunzwa. Equipments kama hair dryer, blow dry, yote kinyozi yote tumejifunza.
The institution has the capacity to hold more than 300 students. Every course has a capacity of over 50 to 70 trainees. In future, and in the recent future, we'll be bringing the course to do with the driving, food and beverage, leatherwork and tanning, and catering. And very soon these courses will be rolled out for the future of Isiolo and the youth of Isiolo.
I'm learning about masonry, building and construction, and I have one year. So mi naweza ambia marafiki wangu wenye wako huko nje, hii course iko best sana. So hii course imenisaidia kwanza mimi ile skills nimepata juu kitambo nilikuwa kama mtu wa mkono, I was working with my uncle, ndiye alikuwa anani teach kidogo. Lakini sasa ndo nikakuja niseme wacha nikuje ni learn hapa ndo nipate hata hiyo certificate sasa. Juu hiyo certificate ni mzuri, ni mzuri sasa. So mimi naweza ambia wale maboys wenye wako huko nje, mabest yangu, if kama umaliza form 4 ama class 8 na umeona hujaendelea mbele ama hakuna hiyo pesa, so mimi naweza waambia mkuje mtu join, kwa sababu uko na skills, hiyo ni kitu mzuri sana, huwezi hata kosa hata kitu kidogo. Juu mimi naweza waambia kutoka mimi nianze hii course nimetembea tembea huko nje, nimetembea tembea kwa site, nimekula kula pesa kidogo, imenisaidia mimi. So mimi naweza wakaribisha hapa Uhuru na nawaambia tu mkuje mtu join. So mimi sijamaliza hadi form 4, nimemaliza hadi class 8 peke yake, nikaingia form 1 kidogo, pesa ikakuwa issue kidogo, but tunaona sasa ziachiachilia, nikasema nikuje niendelee na hii course na imenisaidia sana.
Ningependa pia kusema ya kuwa hii shule tuko na materials zote. Sisi tulikuja tukapata materials. Kwanza kama plumbing, vitu tunatumia ni hizi blocks kutengeneza septics, kuinstall tanks hizo. Tumepata hizo blocks, hizo mchanga. So the school is equipped fully kwa mwanafunzi mwenye anataka kufanya plumbing. Nimepanga nikimaliza hii course niweze kuwa na I'm fully equipped and a professional. Kwa hii course niweze kupata ajira na niweze kufungua pia biashara yangu kama ya kuuza plumbing materials na pia niweze kujiinua katika jamii.
The institution is a center of excellence in Isiolo County. It is also a national trade testing center. We normally do our exams here, and currently it is working with NITA and RPL, Recognition of Prior Learning. We are fully equipped with the necessary tools in all departments. We are encouraging the Isiolo residents, especially the youth. The future is skill. Future is technical. Come enroll with us in any skill and you'll not regret.
Fanya hivi, tafuta skills vijana wenzangu man. Tafuta skills, kuja ufunzwe Uhuru Vocational Training cheap na walimu wako sawa, na wewe unakaa tu pale man kwa block. Manze, chanuka menu kama huku ukiangalia pia basari ziko, tunasapotiwa. Kwa nini ukatae? Tokea tokea, ukuwe fashion designer kama mimi, ukuwe mechanic ama ufanye kazi zingine.